Yaani umepata bahati, umemdanganya mtu, umefiwa na mama yako, huna mama huna baba. Mtu akakuchukua, akakulea, akakwambia mimi ndo nitakuwa, maana mpaka Chief Godlove kukwambia mimi ndo baba yako, ina maana ulimdanganya, ukamwambia sina baba, sina mama, wote wamekufa, mimi ni yatima. Kwa Chief Godlove kwa roho yake tu akaamua kukuchukua akakaa na wewe, akamwambia mimi ndo nitakuwa kwa baba yako. Sasa matokeo yake sasa wewe unamuonea wivu baba yako. Unamuona mama yako anayekaa na baba yako anafaidi. Wewe ndio unataka uwe mama. Alafu sasa umesaidiwa. Yaani wasanii ushasaidiwa tayari. Umesaidiwa, umefika hapo ulipofika. Leo unaanza kumsema mtu alokusaidia vibaya ili iweje? Kwa sababu tu kakunyima mkia. Maana ulikuwa ukiutaka sana mkia. Wallahi. Na unashukuru na nashukuru Mungu ni huyo ndio ulikuwa ukimchezea, na ingekuwa ni mimi ningekupa ucheze nao alafu uone. Una adabu. Yaani mtu amekusaidia, amekuweka hapo ulipo, unajulikana, unafahamika, mpaka hata marafiki zako wanakuona wewe ni star. Unasimama kwenye vyombo vya habari kuanza kumuongea. Yaani kuwasaidia underground kwa sababu mnakuwa hamna adabu, hamna heshima. Kitoto kidogo kinaendekeza ushenzi na ujinga ujinga tu, umalaya tu. Yaani wewe ni mtu wa kuwaza mapenzi sasa hivi bado ufanye kazi. Mtu anakusaidia ufanye mziki, wewe unawaza mapenzi, kitoto kidogo hapo unajifanya mimi mtoto mdogo, baba yangu. Tena koma kumuita baba yangu kwa sababu huna adabu ulikuwa ukimtaka. Koma kumuita baba yangu kwa sababu ulikuwa ukimtaka. Eti baba yangu, baba yangu tu utapata laana. Eti baba yako. Baba yako ungemtaka wewe au unafikiri sisi hatujui? Unataka tuseme? Na kuuliza unataka tuseme? Sasa wewe wallahi subiri. Alafu unajifanya kitoto kidogo, eti kitoto kidogo. Kitoto kidogo ungeataka mapenzi. Maana kilichokuharibia wewe hapo kutoka kwa chifu, ina maana uko ukimtaka chifu, ukijua kama nikimpa chifu atanipenda sana, atanisaidia sana.